Watu wamepiga vitu vichache. Kuna misingi ya ile madhabahu, na madhabahu inapojengwa kuna nguzo, kuna ashera zake, kuna misingi yake. Kwa kuna vitu kama vinane kwenye madhabahu. Wao wameshughulika na kitu kimoja tu, wanakumaliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sisi tuko pamoja. Sasa mwingine anasema mimi nimeokoka kabisa, kwa nini wananifuatia fuatia? Siku zote ni kawaida ya shetani kuwafuatilia watu waliokuwa miliki yake. Siku zote ni kawaida ya shetani kuwafuatilia watu waliokuwa kwenye himaya yake. Naomba nianze na Kutoka sura ya 14 fungu la 5 na la 6. Nisaidie hapo mtumishi wa Mungu, twende haraka haraka. Nataka nikupe tu vifungu vya kutosha. Taomba tu, kuomba tutaomba. Nataka nikupe vifungu vya kutosha. Kitabu cha Kutoka 14 fungu la 5 na la 6. Tunataka tushughulikie pia laana ya familia. Kuna watu kwenye familia zao hawaolewaki. Kuna watu kwenye familia zao wakizaa mimba zinaharibika. Kumbe ni sadaka zimetolewa. Mimba ya kwanza imetoka, kuna sadaka imeliwa huko. Kutoka 14 fungu la 5 na la 6.
Anasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili?
Anasemaje? Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema. Nataka tuende hapo vizuri. Ni baada ya Mungu kushusha lile pigo moja aliyomwambia Musa, bado pigo moja atakalolishusha ambalo Misri watawaachia mtaondoka. Sasa Mungu aliposhusha lile pigo moja, nini kilichokwenda kutokea?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kilichokwenda kutokea ni kwamba kila nyumba ya Misri walikuta kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama wa wanadamu, nafikiri hiyo hadithi mnaifahamu, wamekufa. Wakakusanyika pale. Farao anamwambia Musa na Haruni, haya wachukue watu wako waondokeni kabisa na vitu vyenu vyote. Musa, kumbuka kuna kitu kimoja ambavyo watu wengi wameokoka hapo wanasahau sana. Musa anamwambia Farao, sikia. Farao anamwambia Musa, mnaenda na wakina nani? Musa akamwambia, sikia, tunaenda na watoto wetu, tunaenda na wazee wetu, tunaenda na wazazi wetu, tunaenda na kondoo zetu, tutaenda na mbuzi zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na fedha zetu na kila tulicho nacho, hatutabakiza cha kwetu Misri. Wako watu wameokoka, vitu vyao wameviacha Misri, wameondoka na kitu kimoja tu. Oh. Kwa hiyo unaposema nimeokoka, lazima uhakikishe umetoka na vitu vyako vyote. Ninaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anapomwambia Ibrahimu aondoke katika kule kwao Waarabuni, katika mji wa Uru wa Kaldayo, anamwambia nenda mpaka nchi itakayokuonyesha. Biblia inasema kwamba aliondoka aliondoka Ibrahimu na mke wake Sara pamoja na ndugu yake Haruni, wakaondoka. Wakaondoka kabisa. Rutu alikuwa Rutu, sawa. Wakaondoka na vitu vyao. Sikia, mali zake aliondoka nazo, hakuziacha kule. Sasa wewe umeokoka, vitu vyako bado viko kule. Sasa sitaki nijikite huko. Sasa baada ya kuwa amepigwa, ndio watu wanamwendea mfalme. Sasa nini tumefanya kuwaruhusu hao watu waende? Kama wewe ulivyookoka ukasema umeokoka, ile miungu ya kweli ikasema tumefanya nini hili mpaka kumruhusu huyu mtu aokoke aende kwa Mungu mwingine tofauti na Mungu wa baba zetu? Kwa hiyo cha kufanya nini? Tumfuatilie. Wao wache hivyo, wanafuatilia hivi, wataanza kupiga biashara yako kwanza. Kama wewe ni mfanya biashara, itatiwa msukosuko wa biashara, mara wewe wezi waibe, mara kwenye biashara haiendi, mara ukinakopesha watu warejeshi, misukosuko. Inafika wakati unafunga duka. Nini? Wanataka urudi. Watapiga afya, watapiga kama ni kazini. Ndio maana unasikia mtu, unasikia sema mimi nimeamua tu kuacha kazi. Inafika wakati huoni amani kazini, unachotafuta tumrudishe huyu. Nani atakayetufanyia kazi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa wakasema tunamfuatilia. Tuendelee.
Ni nini jambo hili ulilolitenda?
Ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaruhusu?
Kwa anasema kwa kuacha Waisraeli waende zao
Kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena.
wasitutumikie tena.
Naomba uchukue maiki nyingine. Hiyo inasumbua.
Haleluya.
Tusaidie maiki nyingine pale.
Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote.
Akatoa magari 600. Ndio.
Na anasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu.
Hata ukikomea hapo. Wakachukua magari na silaha zao kuwafuatilia ili wawarudishe. Kwa hiyo kuna vitu vingine unakutana navyo kwenye maisha kama changamoto. Unayetafuta ni wewe urudishwe. Kwa nini umetoroka? Usilie. Rudi kwenye historia. Muulize baba yako, muulize bibi yako. Huku kwetu mlikuwa mnaabuduje? Na ili ufanikiwe urudi kwanza kwao. Siku moja nakutana na mama mmoja sokoni. Anambia, mtumishi, biashara yangu unavyoona nikiweka hapa, wengine wanauza pale, mimi wateja wanapitiliza. Wakati naongea naye, huyo mama ni wa Mbeya. Ananiambia ile mama, nikamwambia sikia mama, unataka ufanikiwe? Ndio. Rudi huko kwa baba zako utafanikiwa. Kwa sababu mtumishi unaniambia ati mimi nimeshaokoka afu tena unaniambia nirudi kwa baba zangu. Ina maana nirudi tena kwa mambo? Nikamwambia ndio. Kwenu huko kuna madhabahu, ili ufanikiwe lazima upeleke sadaka kwa ajili ya madhabahu ya kule. Maanake kuna watu wengine wanaleta sadaka zao kwa Mungu, lakini inaweza ikawa ni ngumu sadaka zao kupokelewa kwa Mungu kwa sababu kule kwao kuna madhabahu ilikuwa inatolewa sadaka. So wakati naongea na yule mama hakuweza kuelewa, lakini baadaye tukachimbua ndani kidogo, tukakuta alikuwa na babu yake alikuwa anaweza kutengeneza mvua. Sio kwamba yule babu yangu alikuwa ni chifu, alikuwa akichukua mawe matatu akiweka pale, unaanza kushangaa mvua inatokea. Nikamwambia nilichokuambia umekielewa? Akasema nimeelewa mtumishi. Nikamwambia sasa ili ufanikiwe kwenye biashara urejee kwenye misingi ya baba zako, tofauti na vile uingie namna gani ya kuweza kujitoa huko. Lakini penye mpaka upewe darasa namna gani, hatua ya kwanza, ya pili, mpaka ufike kwenye kiwango kile. Mimi baba zangu katika ukoo, baba yangu alikuwa ni watu hatari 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 sana. Lakini nilipokuja kuingia kwanza nikajua misingi ya asili. Nikamtafuta bibi yangu, nikamuuliza, akanipa historia. Lakini nilikuwa namuuliza kwa kisa, hivi bibi, nyinyi ni watu wa namna gani? Mlitokea wapi? Ndiye akaanza kutiririka. Ambia sisi tulitokea mahali fulani, baba zako huyu babu yako alitokea mahali fulani, lakini mimi nimetokea mahali fulani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kufikiri kwamba mimi ni Mnyaruganda eti. Kwa hiyo sio Mnyaruganda, kumbe ni Mnyankole wa Uganda. Kwa kuna vitu vingine ambavyo inabidi uvifuatilie ndani ujue asili yenu mmetoka wapi. Unaweza ukashughulika na piga mizimu ya Kihaya, kumbe wewe babu zako wa kwanza huko walitoroka kutoka Shashi huko Musoma. Wewe ni mshashi wa kutosha. Kwa unashughulikia kitu ambacho kipo. Ndio maana nakwambia unapoingia kwenye kushughulikia madhabahu lazima uwe mwangalifu ni madhabahu gani unashughulika nayo. Fuatilia historia ya familia yako kwanza. Hello. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Sijui kama unaelewa.
Amina. Amen.
Ukishajua hiyo itakurahisishia kwa kuifanya kazi. Sasa hawa watu wakamfuatilia ili namna gani warudishe, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na wana wa Israeli na kwa sababu ndiye aliruhusu waondoke, aliwakatilia mbali wale watu. Sasa tuangalie namna zinavyotenda kazi. Kuna laana ya kudhulumiwa. Kwenye familia zingine unakuta kuna roho ya kudhulumiwa tu. Alikuwa na shamba lile, akaja mtu mwingine mwenye nguvu akasema, mimi nachukua mpaka wangu nakomea hapa. Yaani anaingia karibia nusu ya shamba anabeba. Ni roho za kudhulumiwa. Sasa kuna watu kwenye Biblia walikuwa ni watu, ndio watu ambao kuna watu walikuwa wanaongea na Mungu, lakini walikuwa na roho ya kudhulumiwa kwenye familia zao, lakini Mungu anaongea naye. Maombolezo, anzia hapo kitabu cha Maombolezo sura ya 5, naomba tu fungu 1 na 7. Kitabu cha Maombolezo kitoka pale Yeremia mbele kidogo. Maombolezo sura ya 5 fungu la 7. Sema baba zetu walifanya nini? Maombolezo 5 fungu la 7.
Maombolezo 5:7 anasema, baba zetu walitenda dhambi.
Baba zetu walitenda dhambi, baba zetu. Sikia sasa, hawa watu maisha yao yalikuwa ni magumu sana sana sana, maisha yao yalikuwa ni magumu, wakawa watumwa katika nchi yao, wakamwomba Mungu sana, lakini Mungu hakujibu. Ilichokuja kuwapatia ufahamu Ni kwamba walirudi kwenye historia kwamba baba zetu kule nyuma, maana yake mababu na mababu waliacha historia ya Mungu, waliacha kwenda katika sheria ya Mungu, wakaendea miungu mingine. Mungu akachukia, akatupiga. Alivyowapiga ile laana imetufuata na sisi. Sikia, kumbe anaweza akapigwa babu kule, akaamriwa hii laana iende kizazi cha pili, cha tatu, mpaka kizazi kadhaa. Sasa hawa wakalia sana, kusema baba, ndipo wanarudi sasa, wanamlilia Mungu, hii tatizo tulilonalo sio la kwetu, wala sisi hatujatenda, tumezaliwa tukalikuta Mungu, lakini limetutafuna sana sisi. Wale waliotenda pengine hilo tatizo alikuwa tafuna, lakini kizazi chetu na kizazi kingine na vizazi vinaofuata tumeliwa na tatizo hili. Tufanye nini Mungu? Kwa sababu hao wazee walitenda, wakaanza kumsihi Mungu rehema kwa ajili ya baba zao. Waliliwa, wakawa watumwa kwenye nchi yao, kuni zao wanauziwa, maji wanapata kwa taabu. Ukiendelea mafungu yanayofuata kule chini utaona. Tuendelee.
Anasema hata hawako
Hao baba zetu walikutenda Mungu dhambi, hawako, walishakufa, walikufa kabisa, hawako, hata hawako.
na sisi Tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumechukua maovu yao baba zetu. Hao baba zetu ndio walimkosea Mungu, lakini hasira ya Mungu ikawaka mpaka kwa sisi ambao hatukutenda yale. Kwa hiyo ikafika wakati wakawa watumwa kwenye nchi yao, mpaka walipomlilia Mungu kwa dhati na kumsihi rehema kwa ajili ya yale waliyotenda baba zao, ndipo Mungu aliachilia moyo wake na kuanza kuwatendea rehema. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye maisha ya mtu inategemea historia ya familia yenu ilikuwa namna gani. Sasa nataka tuende kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu sana, na ndiye anaitwa kwenye Biblia babu wa imani. Lakini pamoja na babu wa imani alikuwa na laana au roho zilizosumbua maisha yake Ibrahim kwenye uzao wa baba zake kule ambao yalitembea na yeye. Sasa tunaanza kuangalia jambo la kwanza ilikuwa ni roho ya kudhulumiwa. Jambo la pili kulikuwa na roho ya utasa. Tutaona yote huko chini yanayofuatilia. Walikuwa na roho ya kudhulumiwa, kwamba haiwezi katokea umeoa mwanamke ukaishi naye. Ukioa mwanamke lazima atachukuliwa na mtu mwingine, na ipo. Unashangaa umeoa mke wako, inakuja ni mtu mwingine na kuolea mke wako kwako, inambeba. Hujawahi kusikia hiyo? Hujawahi kusikia?
Shasikia.
Umepewa fedha, unaenda kuemea sokoni, unafika pale unakutana na mwanaume mwingine, unaondoka naye. Wanasubiri huko mwanamke atakuja kuleta mboga, kumbe ndio umeshachikichia na jamaa mwingine. Sasa Ibrahim haya ndio alipata. Lakini Ibrahim alikuwa anaongea na Mungu. Iweje mimi na wewe? Huyu alikuwa ni mtu ambaye anaongea na Mungu, anajibizana. Mungu unasemaje? Nasema hivi. Sasa Mungu nafanya hivi, haya fanya. Wewe je, mimi na wewe? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanzo 12 fungu la 10 hadi 15. Mwanzo 12 fungu la 10 hadi 15. Roho ya dhuluma. Ndivyo hivyo kwenye familia zingine kuna roho za kudhulumiwa.
Mwanzo 12:10
Hata ukimpatia mtu shilingi 500 tukuja akairudisha. Aha, nikasheshe. Mwanzo 12 fungu la 10 hadi 15.
neno la Mungu linasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile alipokuwa anaishi Ibrahamu.
Abrahamu akashuka Misri
Akashuka akatoka kwenye ile nchi kwa sababu kuna njaa, akaenda Misri.
akae huko kwa muda,
Akae huko kwa sababu Misri chakula kilikuweko, akae kule kwa muda mpaka atakaposikia njaa imeisha kwenye nchi, akarudi akashuka kule Misri.
maana anasema maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Maana njaa ilikuwa ni nzito kali.
Ikawa alipokuwa huko, alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe,
Ikawa alipokuwa huko amekaribia kuingia Misri, akamwambia mke wake sasa. Anamwambia Sarai mkewe,
tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
tazama najua ya kuwa mwanamke mzuri wa uso. Naomba hapo ka kipengele hapo tu kadogo hapo. Anamwambia tazama najua huyu mwanamke mzuri wa uso. Na kweli Sara alikuwa ni mwanamke mzuri sana wa sura, mwenye kuvutia. Tuendelee.
Anasema Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Ndio. Najua ya kwamba
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
basi itakuwa Wamisri watakapokuona wewe Sara watasema huyu ni mke wake, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Tafadhali
Tafadhali hapa amwambia aseme uongo sasa. Tafadhali.
tafadhali useme wewe,
Wakikuuliza kwamba huyu ni mume wako, sema mimi huyu ni kaka yangu, ndugu yangu. So, rudia vizuri hapo.
nasema tafadhali useme wewe u ndugu yangu,
Tafadhali useme kwamba wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada, mimi ni kaka,
iwe heri kwangu
ili kusudi kwangu nipate uheri kwa ajili yako, nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
kwa ajili yako, nafsi yangu iishi kwa ajili yako.
Huyu ni mtu ameongea na Mungu, na Mungu akamwambia nenda mahali fulani kae. Lakini anamwambia tumeingia kwenye huu mji, wenyeji wa mji huu watakapojua mke wangu kwamba wewe ni mke wangu, mimi ninakufa. Na kweli ndivyo alifanya. Alipoingia mle, kiendelea kusoma kule mbele utaona wakapelekea mfalme habari. Mfalme akamchukua Sara akampeleka. Imefika usiku anataka kulala, ndipo Mungu anaongea na yule mfalme. Wewe umesubutuje kuchukua mke wa nabii wangu? Sema Bwana, mimi sikujua kama huyu mtu ni nabii, kwa sababu tulipomuuliza alisema huyu mtu ni ndugu yake. Akamwambia sasa mrudishe. Akaomba rehema sana mbele za Mungu. Akaamriwa sasa achukue na farasi na wafanyakazi na vitu vingi avipeleke kwa Ibrahimu. Hilo tunaliona kuanzia kwa nani? Kwa Ibrahimu. Twende kwa mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka. Mwanzo 20 fungu la kwanza hadi la 5. Mwanzo 20 fungu la kwanza hadi la 5.
Anasema Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Ibrahimu akaondoka kule kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh. Naye akatembea katika Gerari.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Ibrahimu akamnena Sara, akamsema Sara mke wake, huyu ni ndugu yangu.
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara.
Basi Abimeleki mfalme akapeleka watu wakamchukua Sara. Kwa tunaona kule Misri ile ile, ameenda kule Gerari kule kule Abimeleki anamchukua, ndiko Mungu anamtokea Abimeleki, umefanya nini? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu anachotembea nacho kwenye maisha yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Naomba ufungue masikio yako uelewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 26 fungu la 6 hadi la 7. Sasa haya yametokea kwa baba, twende kwa mwana.
26 Mwanzo 6:7 anasema Isaka akakaa katika Gerari,
Anasemaje? Isaka akakaa katika Gerari.
watu wa mahali hapo.
Isaka ni mtoto wa nani? Tuko pamoja? Isaka ndiyo mtoto wa kwanza wa Ibrahimu. Japo kule mwanzo alianza kuzaa yule mjakazi Aji. Lakini Mungu akamwambia, yule atakayetoka kwenye tumbo la Sara huyo mimi ndio namhesabu. Sasa inaonekana Isaka ndio mzaliwa wa kwanza, Mungu akamtaka. Sasa unakuja unaangalia pale unafuatilia, Isaka naye akamwoa mke wake anaitwa Rebeka. Sasa na wao yakatokea yale yale kama iliyopata baba yake, akakwea kwenda nchi nyingine ya ugeni. Nini kilimpata? Ndio maana kuna mahali fulani kwambia hiyo iandike vizuri. Tuendelee. Amekwea kwenda Gerari, ndio anasema
7 anasema watu wa mahali hapo wakamuuliza
watu wa mahali pale wanamfuata Isaka, wanamuuliza habari za mke wake Rebeka.
habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu.
Akasemaje? Baba yake alisemaje kule Misri? Baba yake alisemaje kule Kadesh? Mke wake ni nani?
Ndugu yake,
Huyu naye anasema ni nani?
ndugu yake.
Kwa sababu walifanya nini? Walimtaka. Kwa hiyo unaanza kuangalia vitu hivi. Ndio maana nakwambia wewe wokovu wako wa miaka 10, miaka 2, mwaka mmoja, sijui umezeekea kwenye wokovu. Vitu hivi vinahitaji hekima na maarifa sana. Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana vizuri. Mambo tena vizuri utasikia kwa watu wengine.
Anasema maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Anasemaje? Maana aliogopa kusema kwamba ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka. Kwa maana na Ibrahimu alimwambiaje mke wake? Mzuri wa nini?
Wa kichwa, wa macho, wa pua, wa mdomo. Isaka naye anamwambia mke wake Rebeka, wewe ni mke mzuri wa nini? Wenyeji wa nchi wakisema wewe ni, wakijua wewe ni mke wangu wataniua. Ibrahimu naye alimwambia yale yale Rebeka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimetafuna familia. Wanalia, wameombewa, wamekwenda na kule na kule, lakini maisha yao hayatobozi kwa sababu kuna mahali, kuna vitu, kuna misingi iliwekwa, lazima ibomolewe. Ili utoke, kuna misingi lazima ibomolewe. Amen.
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 Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imeishia hapo saba.
Tuishia saba.
Ishia hapo saba. Ndipo nitaka tuishie hapo. Uone mambo hayo yanavyokwenda. Sasa tunatoka kwa Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Sijui na historia kama tunaelewa vizuri. Amen.
Amen.
Sasa tuone Yakobo na yeye nini kilimpata. Nataka tuende hatua kwa hatua ndio anze kujua kwamba kuna vitu vinatenda kazi katika kizazi. Tunameanzia roho hii ya kudhulumiwa. Tutaenda na roho zingine utaziona. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hebu nisoma Mwanzo sura ya 29. Mwanzo sura ya 29, soma hapo fungu la 15 hadi la 30.
Anasema Labani akamwambia Yakobo.
Ndio. Sasa Yakobo amemkimbia ndugu yake Esau kwa sababu alimnyang'anya urithi wake. Lakini na penyewe akashindwa kujua kwamba urithi wake ni yeye mwenyewe aliharibu njia kule. Siku moja wakati Esau, yeye alikuwa ni mwindaji, sivyo? Wanaosoma Biblia si mnaelewa?
Yeah.
Esau alikuwa si mwindaji. Alafu Yakobo alikuwa ni nani? Homework hiyo sasa. Sasa siku moja ametoka kuwinda kule, anakuja ana njaa. Anafika pale nyumbani akuta Yakobo amepika dengu. Biblia imesema hivyo, kapika nini? Dengu. Esau anamwambia ndugu yangu, dogo wangu, nina njaa, tafadhali nipatie chakula nile. Akamwambia, chakula tu hakuna shida, kama dengu utapata, ila ninachotaka nitamkie kitu kimoja. Uko tayari kunipa sehemu ya uzaliwa wa kwanza? Sasa huyu akajua siku zote mimi ni mkubwa, nimeshazaliwa, nimezaliwa. Kwa hata nikwambia kwamba uwe mkubwa haiwezekani. Akamwambia, kwa mzaliwa wa kwanza haya, chukua. Akamwambia hakuna shida, akamletea chakula kala. Kumbe ndipo ameuza. Kwa hiyo ile akili inatoka kwa mama. Wakati mzee Yakobo anataka, wakati mzee Isaka anataka kumbariki mwanae, nini kimetokea? Mama ufahamu unakuja kwamba huyu inabidi achukue, kwa sababu Yakobo alikuwa anapendwa na mama, lakini Esau alikuwa anapendwa na baba, kwa sababu alikuwa akienda kuwinda analeta nyama, baba anapenda. Mama akachukua mnyama, kampasua katikati, akachukua ile ngozi, kamvisha Yakobo, akamwambia pelekea mzee. Atakapopapasa, kwa sababu mzee alikuwa ameshazeeka juu aoni, atakapopapasa kishika hivi atajua ngozi ya Esau ilikuwa na manyoya vinyweleo vingi, atajua ni yeye. Alifika anamwambia mzee, nimeleta chakula hiki hapa, naomba unibariki. Baba akashika akasema, ila nikisikia ngozi nafikiri kweli Esau, lakini mbona sauti kama nyingine. Lakini mzee akawa ametoa baraka. Yule ametoka kule kuina, mzee, nimeleta sasa kitoweo, naomba unipe baraka. Sasa si wewe, nimeshatoa sasa mwanangu, zimekwisha baraka. Amekuja kupewa baraka zingine, na akaanza kumuinda Yakobo kumuua. Akashindwa kujua kwamba mwanzoni alikosea. Kuna watu wameharibu maisha yao, wameuza maisha yao kwa mahindi, kwa karanga, kwa mkungu wa ndizi. Sasa sitaki kusema hayo leo. Leo nataka tuende na hiki tulicho nacho. Amen.
Amen.
Sijui unaelewa?
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwema. Akakimbia sasa. Wakati amemkimbia kule ndugu yake, ikabidi akimbilie kwa nani? Kwa mjomba wake, kaka wa mama yake, kwa Labani aliyekuwa kaka wa Rebeka, ndiko akakimbilia Yakobo usalama wake. Amefika kule kwa Yakobo, anakuta mjomba wake alikuwa na mabinti wawili, Lea na Raheli. Sasa akampenda mmoja kati ya wale, anamwambia mzee, mzee akamwambia kuna shida mwanangu, kuliko kuoza watu wengine wale. Huku mnaitaga wale wanyamahanga eti wazirakende wasiojulikana julikana wale. Kuliko kumuuza kwa watu wasiojulikana julikana, nafuu nikupatie wewe mtoto wa ndugu yangu. Sasa tunawekea mkataba, unataka nini? Akamwambia sasa mimi wewe nichungie mifugo yangu miaka 7, hiyo ndio mahari. Ukishamaliza miaka 7 mimi nitakupa mke. Ogopa sana kuishi na mme kama hajakutolea mahari, ni tatizo. Na wengine hapa muko hapa mmeolewa kwa mkopo, mpaka imefika wakati umezaa na watoto kwa mkopo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna matatizo mengine ukija ukafuatia kule unapata historia ndio inakuwa shida, utaanza kulia sana. Usifikiri kwamba ilikuwa na hao watu walikuwa ni wajinga kutoa mahari. Sasa hayo sitaki kuongelea, nakuwa nagusagusa kidogo kwa sababu mengi hatuwezi kuyafikia. Na muda wetu ni mfinye kama mnavyojua. Tuendelee baba.
Anasema
Akakimbia sasa, tusikie historia.
kwa sababu wewe ni ndugu yangu,
Kwa sababu hapo anaongea na mjomba wake Labani, ni ndugu yangu.
basi je, unitumikie bure?
Basi je, unitumikie bure?
Niambie, mshahara wako utakuwa nini?
Niambie unataka nini? Mshahara wako ni nini Yakobo atakachokulipa? Mtoto wa ndugu yangu.
Labani alikuwa na binti wawili.
Alikuwa na mabinti wawili yule mjomba wake Labani.
Jina la mkubwa alikuwa ni Lea
Jina yule mkubwa alikuwa anaitwa Lea, mdogo alikuwa anaitwa Raheli.
na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso.
Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Tunarudi kwa historia ya Rebeka na Sara. Ukisikia mzuri wa umbo na uso, huko mbele kuna kudhulumiwa. Hello. Biblia hii. Sijui wewe unasoma Biblia sielewi. Lakini Roho Mtakatifu atusaidie. Na sisi ni neema ya Mungu tu imetusaidia.
Amen.
Sio kwamba tumepita. Mimi sijasoma hata chuo cha Biblia kabisa nikwambie. Lakini namshukuru tu Roho Mtakatifu alinisaidia. Amen.
Amen.
Si kama tunaelewana.
Kule wanasoma philosophy.
Ukienda kwenye philosophy na saikolojia.
Amina.
Yesu akaenda akapita Galilaya, kuta kiwete moja, akamkuta kipofu yuko njiani. Ni kweli alimkuta kipofu yuko njiani. Na mimi leo sasa nataka nimuone Yesu. Hiyo historia inaweza ikatusaidia. Tunachotaka turudi kwenye shida hapa, tukimuita Yesu kwamba tumejua chanzo hiki hapa Yesu. Afu Yesu ashuke kwenye chanzo cha tatizo, tuone mtu anastawi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Alikuwa ni mzuri wa uso.
Wa uso.
Nani huyo?
Raheli.
Nani huyo?
Raheli.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Raheli alikuwa ni mkubwa ni mdogo?
Ni mdogo.
Alikuwa ni mdogo. Lea alikuwa ni kubwa.
Kubwa.
Raheli alikuwa ni Sasa tunaenda uone shida iliyoko hapo kwa Raheli, wekapo tena kanukta.
Mdogo.
Utaona huko mbele, utaona kuna shida nyingine. Kila mwenye sura nzuri, mwenye uso, mume wake anadhulumiwa. Lakini pia alikuwa na tatizo lingine mbele ya safari. Tuendelee baba.
Anasema kifungu cha 18. Yakobo akampenda Raheli.
Yakobo akampenda Raheli yule mdogo.
Akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako.
Akasema, nakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Hapa kwa Raheli mzee, hapa nimekufa, nimeoza, ninanuka, nimebaki kuzikwa tu. Kwa Raheli hapa mzee, piga garagaza, hachi mtu mzigo. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuendelee. Anasema
Anasema binti yako mdogo.
huyo binti yako mdogo.
19 anasema Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine.
Ndio. Labani akasema, ni afadhali wewe ubebe kuliko mtu mwingine.
Kaa kwangu.
Kwa kwangu.
Yakobo akautumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Akatumika miaka 7 kwa ili apate Raheli.
Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda Yakobo.
Ikawa machoni pake siku chache zimekaribia, kwa vile alivyompenda Yakobo akamwambia mjomba wake, sasa mzee, zimebaki siku chache tu, miaka 7 naona imekamilika.
Akamwambia Labani, nipe mke wangu.
Sasa naomba unipe sasa cha kwangu. Naomba unipe
cha kwangu.
Akamwambia hakuna shida. Mzee akaita watu wa zengo, akaandaa sherehe kama kawaida.